Ladies and gentlemen, karibuni sana kwenye Infinix Hot 30 Quiz Show. Mimi ni Liliommy the MVP, half man half amazing. Na hii hapa ni Hot 30 Quiz Show. Naomba nitajie jina ambalo linatumika kutengeneza apps za iOS.
Android Studio.
Amekosa. IFM.
Flutter.
Amekosa. Jina linalotumika kutengenezea application za iOS. IFM wamerudi tena.
Apple Inc.
Able?
Apple Inc.
No, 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 amekosa. DIT wamerudi tena.
Swift.
Makofi tafadhali. Wamegain marks 10 kwenye hiyo hapo general knowledge. Naomba unitajie open source ya operating system ambayo inahusika kwenye Linux. CBE. Eh? Wa kwanza ni UD, eh? All right. UD, jibu tafadhali.
Kali Linux.
Linux unazungumzia. Amekosa. Aha, DIT.
Unix.
You what?
Unix.
Na. All right. Itabidi ni skip this one. Tunaenda kwenye swali lingine real quick. Au sio bana? Which company developed the first commercially available personal computer? DIT.
IBM.
Makofi tafadhali. Wamegain marks 10. Tunaenda kwenye swali linalofuata. Who is the co-founder of Apple Inc? Who is the co-founder of Apple Inc? DIT.
Steve Jobs.
Steve nani?
Jobs.
Steve Jobs. Wamekosa. Wamekosa. Kwa hiyo DIT wamepoteza marks 5 kwenye zile ambazo tayari wameshazipata nyuma. Kuna ambao wanajibu la uhakika. Co-founder wa Apple Inc. Jina la co-founder wa Apple Inc.
Steve Wozniak.
Makofi tafadhali. Wow. Wanyama wamejipanga sana. So tunaenda kwenye swali linalofuata, right? What is the name of the protocol used to transfer files between computers on the internet? UDSM. All right.
File Transfer Protocol, FTP.
Makofi tafadhali. Wamegain marks 10. Who's the founder of Microsoft? IFM.
Bill Gates.
Makofi tafadhali, wamegain marks 10. Real quick tunaenda. Nitajie jina la operating system la kwenye Apple's mobile. UDSM kiukweli mimi mwenyewe nimeona.
iOS.
Eh?
iOS.
Makofi tafadhali, wamegain marks 10. Ni mwaka upi smartphone ya kwanza ilikuwa released? CBE.
2005.
Ngapi?
2005.
CBE wamekosa, wamepoteza marks 5. IFM.
2007.
IFM wamekosa, wamepoteza marks 5. Ni mwaka upi smartphone ya kwanza ilikuwa released? UD.
1992.
Makofi tafadhali. UD wameongeza marks 10. Ni nani mgunduzi wa mouse ya kompyuta? CBE.
Charles Babbage.
No, wamepoteza marks 5. IFM.
Deogratias.
Wow, wamegain marks 10. Makofi tafadhali. Nataka nimalizie swali moja. What is the name of the programming language used for creating Android apps? DIT, majibu tafadhali. Tuwasikilize, tuwasikilize.
Java.
Makofi tafadhali. Wamegain marks 10. Alright, so round ya kwanza imekamilika. Naomba nitoe marks kwa vyuo ambavyo vimeshiriki hapa. Nikianza na UDSM, Wamepata marks 20. Makofi tafadhali kwa UDSM. Nikija kwa IFM, inabidi DIT ni waruke kidogo. IFM wamepata marks 5, makofi tafadhali. Na CBE walipata marks lakini wakazipoteza, kwa hiyo wamepata 0. Na DIT wamepata marks 25, na hawa ndio washindi wetu wa Kubwa ya Moto. Makofi tafadhali. Hii ni Hot 30 Quiz Show by Infinix. Mimi ni Liliommy the MVP, half man half amazing, the king of interviews. Until next time.